Cha kwanza kabisa mimi nilianza tu kushuti na simu loko, maana unaweza ukawa unashuti na simu lakini simu ina quality nzuri. Ni shuti tu na simu loko, hivyo vitu vikawa vinaanza vinaenda vinapendwa. Na kuto kukata tamaa, kuhitaji sana kusapotiwa ni tatizo, kwa sababu unakuta underground wengi huwa wanahitaji sana kusapotiwa. Fanya, watu wataona, watakusapoti huko mbele. Kwa mimi nilikaza tu mwenyewe nikafanya vitu vikaenda kistaili hiyo.
Yaani katika hizo movement kujitafuta na vitu vya namna hiyo, hakuna backup ambayo uliipata labda kutoka kwa watu ambao walikuwa washafika mainstream, watu ambao walikuwa kwenye spotlight, afu akakushika mkono akakusogeza na wewe?
Ipo wakina Zumo, wakina wengi, yani ipo. Nilipata hiyo support lakini baada ya vitu tayari kuanza kuonekana, lakini sio vitu vijaonekana amna nini, ukategemea ni kwa sababu mimi nilikuwa natokea Mlandizi. Kwa huko huko kijijini, ukategemea huko mtu yupo Dar akakusupport au mtu message sina nini, ni ngumu. Kwa fanya watu wataviona vitu, kazi zitaenda mjini, watu watakusupport dogo na kitu.
Umesema umetokea Mlandizi. So far hizi movement zimeanzia Mlandizi au tulitoka Mlandizi kuja Dar ndo tukaanza hizi movement na vitu vya namna hiyo?
Mimi nilianzia Mlandizi, tangu niko Mlandizi nilikuwa nafanya fanya. Zikaenda nikapata meneja akaniita Dar, njoo tufanye. Nikaja Dar ndo tukaendelea na kufanya hivi vitu hizo.
Ni vijana wengi sana wamekuwa wakifanya kitu unachokifanya wewe, right? Watu wanajitafuta, wanafika sehemu fulani afu baadaye unaona kama wanapoteana. Lakini kwa wewe imekuwa tofauti kidogo. Yaani ulivyoanza umefika kwenye spotlight, umefika mainstream afu ume maintain. Na ni siri gani ambayo ipo hapo kwako wewe?
Kikubwa ni kuwa makini na kazi na kufanya kazi nzuri, kumuomba tu Mungu hivyo, yani kufanya kazi nzuri, kwa sababu kama utakuwa unafanya kazi unalipua lipua ili mradi tu umefanya, watu hawatakuangalia. Lakini hakikisha kabla kazi yako hujaiposti mwenyewe unaiona hii ni nzuri, so watu watacheki, watatazama.
Kabla ya kwenda location kushuti, kufanya kitu fulani, ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia sana?
Tunamuomba Mungu.
Unamuomba Mungu tu afu imeisha.
Tunamuomba Mungu tu, tunaendelea kupiga kazi.
Tunaona kuna majanjalo kibao wakiwa wanaanza, yani wakiwa wanaitafuta ile momentum ya kusimama hivi, wanakuwa ni watu ambao wanajisogeza kwako sana. Yani tumewaona kuna wengine wamekuja wamepita kwako wewe, kina Kicheche, kina nani. So far ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia mpaka umshike mtu mkono awe ni mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi?
Mtu tu yeyote mwenye kitu, yani mtu mwenye kitu ana kitu naona hivyo tunafanya naye mchongo unaenda, lakini sio mtu yeye mwenyewe hajiwezi. Hata huyo Kicheche anamzungumzia anajiweza, ana kitu, yani unaona kabisa da huyo anaweza kafanya akananili akafika sehemu fulani. Kwa hiyo na wewe unakuwa kama tu unachangia katika harakati za kumsupport. Lakini mtu yeye mwenyewe hajiwezi kwa lolote kwa chochote, rafiki yangu tena mwanze tena unabeba mizigo, sina kwa tatizo hilo.
Ukiwa sehemu fulani, ukiwa na nafasi au vipi bana, namba ya watu wanaokufuata kuhitaji support ni wengi sana. Na wewe umesema unaangalia uwezo wa mtu. So far ni kila mtu unampa nafasi ya kumsikiliza, zeni ukishaangalia ana uwezo ndo una support, au kuna wengine unawaignore?
Watu wengi huwa wanafeli kitu kimoja, wanahitaji tu support hali ya kuwa hawajafanya. Anza kufanya, watu waone, kisha wakupe support. Hata Kicheche wakati anakuja kwangu alikuwa tayari anafahamika, yani akuja Kicheche ambaye hajulikani, alikuwa anafahamika ila kwenye soko huko la YouTube na hivyo alikuwa hajaenda hivi. Kwa nikaona okay, huyu anaweza. Tukashikana hivyo tunatembea mbele. Lakini sasa mtu hujawahi kuona kitu chake, hujui ana uwezo gani, ndio uanze sasa kwanza, kwa sababu wanakufuata watu wengi hivyo, kila mtu anataka support. So kama ni kila mtu mmoja utakuwa unatumia muda kumsikiliza, kumwangalia anafanya nini, du, si utakuwa huna kazi za kufanya, unaangalia watu tu.
Nina hawa watu watatu hawa. Alafu nataka uniambie yupi ambaye wewe unaona bana, huyu mshikaji yeye kweli tunaweza tukafanya kitu afu kikaenda sana. Kuna Mr Beneficial, kuna Steve Mweusi, kuna Kicheche ambaye tunaweza tukasema naye tunamweka hapo. Alafu wewe unatakiwa ulipue, yani ufanye tusu na mtu mmoja kati ya hawa watatu. Hivi tutaenda na nani chief?
Kuna Mr Beneficial nani na nani?
Kuna Beneficial, kuna Steve Mweusi, kuna Kicheche.
Mimi hapo Steve Mweusi nimefanya naye, Beneficial sijawahi kufanya naye, Kicheche nimefanya naye, ninavyomuona tu Beneficial. Kicheche anafanya poa zaidi, yani kuna sehemu zangu ambazo tunaweza tukacheza akaua zaidi. Kwa kwangu bora ni Kicheche.
Back in the days Kipindi unakuja kwenye game nafikiri ulikuwa unafanya zile ambazo ni kama mkali wenu anapita nazo sasa hivi. Yaani ulikuwa unafanya zile dissing, zile comedy fulani ya kumdisi artist fulani na vitu kama hivyo. Baadaye kama ukawa umejiweka pembeni ufanye vitu vya namna hiyo. So far vilikuletea tabu labda katika career yako?
Yeah, vimeniletea tabu. Ommy Dimpoz aliyoni block mpaka leo ameni block. Nandy alinifuata nisema sana. Konde Boy mpaka alinanili alikuwa ana diss yani hivyo, yani iliniletea tabu, nikajua da sasa kwa kama wao ni wakubwa wameenda hivi, alafu watu wanakuwa wanahisi da, yani kuna wao wanaweza kufanya kama comedy ila wao kuna namna wanaichukulia, si unajua? Yeah, nikaamua niache, ndo kisa kilichonifanya niache tangu pale.
Ina maana kwamba ilikuwa haikupi airtime kiasi hiko, ilikuwa haikupi real time, haikulipi namna hiyo, that's why ukaacha. Kwa sababu kama ni kitu ambacho kingekuwa unakiaminia kwamba hichi kitu bana mimi kinanipeleka, sidhani kama ingekuwa ni vyepesi hivyo ukiacha. Au unaweza ukaiwekaje hizi?
Zile contact zilikuwa ni za Instagram. Kama unavyojua Instagram huwa hailipi, labda yaje matangazo tu na nini na nini. Kwa hiyo hazikuwa za YouTube. Contact za YouTube ndo huwa zinalipa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba nilikuwa nafanya, zilikuwa zinaenda sana, zinapata view wengi sana. Lakini wale wasanii kuna namna walikuwa wanachukulia. Kwa mfano nilikuwa namshindanisha Nandy na Zuchu. Ukiangalia issue ya Nandy na Zuchu ilianziaga kwangu, mimi ndo nilikuwa na compare Kalima Stories ya kina nani, watu wakawa wanachukua na post. Wakipost ile issue zikaanzia hapo. Sasa watu wale kuna namna wakaanza kunichukulia mimi. Na hizi issue sasa kilichonifanya niache ni kwamba wale wasanii wakawa wananimaindilili yani. Yaani ni maindilili wengine, wewe kama huwezi kuchekesha sio, anakufuata kabisa, Harmonize kashanifuata. Ananiambia mdogo wangu unazingua, unafeli. Angalia design nyingine ya kuchekesha. So nakaa nafikiri kama mpaka nani hivi anasema hivi, anaona ninapomdisi kuna kitu ananili. Mtu anakuambia mwanzoni nilikuwa nakukubali sana, lakini sasa hivi unachokifanya una disi nini? Unazingua, tafuta style nyingine, unaweza fanya kistyle nyingine. Hayo ni maneno ambayo tena nayo mpaka leo kwenye nani DM alinitumia Harmonize. So nikaona okay, ngoja ninanili. Si unaona hizi? Yeah. Anambia mdogo wangu tafuta style nyingine ya kuchekesha, usiwe una diss hivyo, kwa sababu mwanzo ulikuwa unatisha zaidi. Nikaona okay, ngoja niache. Nikaacha, nikaingia kwenye style nyingine hii, nikaanza na naijua ile, kuja na style nyingine hizi, naenda nyumbani sijui nini zimeitika, hivyo maisha yanaendelea.
Katika kufanya hivyo vitu kuna msanii ambaye umewahi kufanya afu ile ni personal, yani unafanya kabisa kwamba yeah, bana hii haipo kuchekesha tu, huyu unataka ujumbe ufike kwa sababu ni kitu ambacho labda naona anazingua. Imewahi kutokea hiyo labda katika kufanya hivyo?
Sijawahi fanya hivyo. Ingawaje sasa katika hiyo issue ya Harmonize ndo yeye alikuwa anahisi kama vile mimi natumwa fulani, natumiwa na upande wa wapinzani kumnanili nini, kumchafua nini, lakini kumbe mimi nilikuwa nafanya kama comedy, lakini sijawahi tumwa, sijawahi, no, yani ilikuwa ni comedy tu.
Katika kumbomoa artist, like tunajua kuna makundi, unaweza kukuta msanii huyu na msanii huyu kidogo hawakai chungu kimoja au vipi bana? Alafu ukatokea umembomoa upande fulani. Haijawahi kutokea labda shukrani au pongezi kutoka kwa upande huu, yani hasimu akakufuata labda akakudm, ah bana dogo hapo hapo, yani hapo hapo. Haijawahi kutokea vitu vya namna hiyo?
Mimi kuna kipindi niliwahi kutengeneza clip inamhusu Diamond. Walikuwa wanashindana viewers na Alikiba. Muda sana, miaka kama miwili nyuma nadhani. Basi ile clip ikawa ni Mondi akampita viewers sana Alikiba. Kwa ni ile clip nikatengeneza kama Alikiba analia hivi baada ya kupita viewers. Mondi akaja, alicomment nini nini, akaandika na baadhi sijui agiza soda na kupa Instagram. Basi baadaye nanili watu walichukulia kistaili hiyo, yani kama vile kwa ajili ya kumbomoa mtu fulani na nini, lakini mimi sikuwa kwa ajili ya kumbomoa Alikiba, yani nitengeneza tu kama comedy. Kwa hiyo unaweza kufanya kama comedy, lakini watu kuna namna wanachukulia. Yeah.
Baada ya ujumbe huo kutoka kwa Mondi, kuna mwendelezo ambao mliufanya labda ilitengenezeka katika userious fulani na wewe kuona hii bana, ngoja niitumie kama ganda la ndizi, yani mshikaji kesha appreciate nacho kikubali, afu kizingatia Mondi ni mtu ambaye anaweza akanipeleka pia. Kuna namna ambavyo ulifanya labda kujisogeza ili ikupeleke ile?
Namna za kufanya ili nijisogeze sikufanya kwa wakati ule, kwa sababu ukizingatia nilikuwa ni mdogo sana, nilikuwa sijui nifanye nini, yani nimeona tu Mondi ka comment ya okay. Naendelea tu na maisha mengine, nilikuwa hata sijui nikaende nikahangaike nikapromo sijui nini. Nilikuwa tu nakaa nyumbani, mambo mengine tu yanaendelea. Yeah.
Katika hichi mnachokifanya ni kizuri by the way, kinafanyika comedian na vitu vya namna hiyo, lakini industry yetu imekuwa na machawa.
Hususan katika mziki na vitu vya tofauti, sio? Na hawa machawa wamekuwa sasa ni kama wasemaji wa maisha ya watu, yani wanagusa tu, akilala akiamka anaweza akafikiria leo niguse huku, yani wanakuwa kama ni watu fulani ambao wana mamlaka. Juzi kati ametoka Baba Levo hivi akatoa kauli fulani kuhusu nyinyi comedian, sijui umekutana nayo hiyo kauli?
Yeah, nimekutana nayo na watu wengi walinitagi kwa sababu ya issue ile ya kusema nina mahusiano na Zuchu. Ndo akatuma ile nanili. Kwa maana sijui wasanii wanatumia kiki, makomedian wanatumia kiki, wanataka waende na upepo, sijui wa trending, sijui na nini. Kwa hiyo mimi kwanza kitu ninachotaka tu nimwambie Baba Levo, hii mara tatu sijui naongea interview ya tatu namzungumzia. Naambia kwamba yani yeye hanijui mimi kiundani na amjui Zuchu kiundani. Kwa hiyo yani asiongee kitu ambacho hakijui kwanza. Kwa hiyo kama ni chawa anatumwa, sema so mbaya, ni kazi yake kwa sababu yeye ni chawa anatumwa hivyo. Sawa tu.
Kuhusu Zuchu hapo. Kama ni sehemu nilikuwa naelekea huko, lakini bahati nzuri ni wewe sasa umenipeleka direct. Zimewahi kuwepo hizo taarifa na sometimes zinatoka kwako mwenyewe direct kwamba umewahi kuwa na mahusiano na Zuchu. So far hii ni unaitengeneza tu au ni kweli ni kitu kipo shehe?
Hii ni kitu, yani kuna siku moja itabidi niwachukue watu wa interview tuwapeleke mazingira ya home, alafu ananili wajaribu kulizungumzia hili swala imekaaje kaje, au watu waende toka mmoji mama mkwe, alafu waone imekuwaje kwaje, itoke hiyo historia yangu yani huko nyuma, kwa sababu watu nadhani sijui hawajui, sijui unajua watu kuna namna fulani huwa wanachukulia wakimuona mtu yuko sehemu fulani hawajui nyuma alikuwa nani. Kwa hiyo wakimuona Zuchu yuko sehemu fulani hawajui nyuma alikuwa nani. Kitu wanachokiangalia, wanamwangalia huyu Clam, wanamwangalia na yule Zuchu. Hata huyu Clam hakuwahi kuwa Clam. Alikuwa tu ni Ridhiwani, kijana tu wa mtaani. Akaja akabadilika mpaka kuwa Clam. Huyu alikuwa ni Zuhura mpaka kuja kuwa Zuchu. So kwa kipindi hicho chote kuna maisha ambayo aliishi, kuna watu ambao alikutana nao, kuna mahusiano ambayo alikuwa nayo. Hicho ndo kitu ambacho watu wanashindwa kukijua. Na ndio maana inawapa ugumu sana baadhi ya watu, wanahisi kama ni kiki. Mimi siwezi kufanya kiki ya Zuhura. Yaani mimi namjua kinagobaga, nafanya kiki ya nini kwake sasa?
Wewe umewahi kupoa pale chief?
Yaani najiuliza kwa nini, yani mpaka kuna muda nashangaa sasa watu yani kinachofanya wanakuwa wanahisi kama ni attention fulani au nini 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 yani labda.
Mnawasiliana yani Zuhura kuna zile kuchati kufanyaje, mnachekiana?
Sio hivyo, sio hivyo. Si marafiki sisi na wala si maadui. Kwa hiyo hatuna mawasiliano ya kihivyo, lakini ya salamu nini hivi fresh yani.
Ila zile status ameupdate status unaona na nini, mnachekiana. So far kuna namna ambavyo labda amewahi kureact akisikia wewe kwa sababu sasa hivi ana maisha yake, ana mambo yake, unajua zile amewahi kukucheki labda kukwambia bana hichi unachokiweka public labda kama tulifanya kipindi hiko, sasa hivi kidogo inanichafua. Amewahi kufanya kitu cha namna hiyo?
Yeah, alinifuata akanambia, na ndo kesho yake akamtuma nadhani Baba Levo akapost hiyo post ambayo unaizungumzia. Kwa iko hivyo.
Baada ya yeye kuwa amekufuata na vitu vya namna hiyo, kuna namna ambavyo wewe umeona labda kwamba naweza nikastop kulizungumzia hili swala au hujashtuka nayo hiyo?
Mimi kwa sababu kuna muda nilitaka mpaka tunanili twende kwa watu nini tuulize mazingira yetu yale nini, baadhi ya watu ambao wanajua mahusiano, lakini nikaona okay, ngoja tu niliacha kwa sababu isiwe watu wakahisi kama vile natafutia kiki, yeye mwenyewe akaona anataka sasa ni pae kupitia yeye. Nikaona okay, niachane tu na haya mambo. Kwa hiyo nimelipunguza, nimeliweka tu kando, wanaojua wanajua, wanauelewa ukweli halisi. Kwa hiyo mwenyewe ananiambia ilikuwa imekuwa, acha kuzungumzia, unakuwa kama unanichafua na nini. Okay, anyway.
Wasanii wengi wanaofanya sanaa, haijalishi mziki, comedy na vitu vya namna hiyo, ukipiga nao story wengi wanalaumu sana kwamba ukiona mtu ana delay anakwambia ah, bana mimi nakwama kwa sababu management. Lakini wewe tunaona vitu vinaenda. So far kuna watu ambao wapo nyuma yako, nikiwa namaanisha management, labda watu ambao wanatia mipunga na nini.
Mimi sina management. Management nilokuwa nayo mimi ni management ambayo na control tu mwenyewe. Ni watu yani unajua zile kama Mondi tuna management yake.
Ambapo yeye ndo anawalipa mameneja na nini. Kwa ndo management yangu mimi, sio manager yule wa yeye kunipa hela mimi kafanya hichi kafanya hichi ambapo anaweza kunikwamisha, no. Mimi ndo nawapa hela mameneja, wanaenda wanafanya mambo mengine naendelea.
Wewe umeajiri mameneja kwamba bana wewe nataka uhusike na hichi, nitafutie hichi, watu wanafanya.
Yeah, kabisa.
Nzuri hiyo. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiuliza sana kwa ma comedian wengi, lakini sidhani kama nimeweza kupewa jibu ambalo nimeridhishwa nalo. Kila mmoja anakuwa anajibu afu kama sipati majibu yale yanayoniridhisha. Hivi comedian nyinyi kibongo bongo mnapata vipi pesa ukiachilia hizo real time za YouTube, labda unapo upload hizo kazi zako? Njia nyingine ambayo unaitumia kupiga mitonyo comedian wa kibongo bongo ni njia zipi mnasema?
TikTok unapata pesa. Achana na TikTok, labda utasema pesa yake na kipengele. Ambassador unapata pesa. Vitangazo hivi vinavyokuja, madili ya matangazo haya. Ni hivyo, lakini njia kubwa na ya uhakika ya comedian kupata pesa ni YouTube. Basi. Yaani ya uhakika ambayo kila mwezi unatoa pesa yako ni YouTube. Yeah.
Ulivyokuwa unaanza, yani ulivyoingia katika hii tasnia hii, ile unaanza, dream yako kubwa ilikuwa ni ianze fame au ianze pesa?
Mimi sio tu nilivyokuwa naanza mpaka sasa. Mimi ni target zangu sana ni jina liende sana.